Sina haja ya kutoa salamu, kwani najua na nafahamu wengi hampo salama, wengi hampo salama. Pana mambo makubwa ambayo mambo haya hawayafahamu isipokuwa wale ambao wana elimu zao zimegota katika elimu za kiroho, elimu za mambo ya kiroho na kumfahamu mwanadamu na kumsoma. Sifa mojawapo ya kukufahamisha kwamba wewe ni mtabibu mzuri na umebobea katika mambo ya tiba ni kumfahamu vizuri mwanadamu, mjue ndani nje, umpekue. Kuna watu wamefikia level ya laana, stage ya laana, mpaka inafikia wakati hata wakimwaga mchele kwenye kuku wengi, hakuna hata kuku mmoja anayedonoa donoa ule mchele. Pana watu wamefikia stage ya laana za asili na jadi na mila, hata ikifikia mahali wakimwaga mtama kwenye kuku, hakuna kuku ambaye anakula. Watu wengi katika sisi wameteswa na vitu vikuu vinne. Vitu hivi vikuu vinne ni vikuu, lakini naongezea kimoja cha tano. Hichi cha tano watu wengi ukiona ni kikubwa, kumbe ni kidogo. Lakini wengi husumbuliwa na vitu vikubwa vinne na kitano cha ziada. La mwanzo, watu husumbuliwa na laana za familia, family case, husumbuliwa na laana za familia. Lakini kadhalika watu husumbuliwa na karma. Karma, nikisema karma ni malipo, ni malipo ambayo watu wanalipwa. Aidha mama yako aliishi na mtu kwa ubaya, au baba yako aliishi na mtu kwa ubaya, akamfanyia ubaya, aidha wa uchawi, aidha wa kumroga, lile huwa libaki hivi hivi, atakaa lazima baadaye kisasi kije kilipwe. Yawezekana kisasi hicho kinalipwa kwako. Mama yako alimloga mke mwenzake, baba yako alipokonya mali za watu. Laana hizi, kalima hii tunasema kalima, inarudi kwako wewe, unalipwa mabaya kulipia kalima ya mzee wako au kalima ya familia yako. Lakini watu wanasumbuliwa na kiwewe. Nikisema kiwewe ni aina ya ugonjwa, ugonjwa fulani ambao unampata mtu kwenye kichwa. Ugonjwa huu unaendana na mazingira na watu namna wanavyopita na majina na watu ambao wamekutana nao. Nadhani hii ni katika elimu za juu. Lakini jambo la mwisho la nne katika mambo makubwa ambayo yanawasumbua watu, miunganisho yenye sumu. Pana watu wanafanya kazi na watu wenye sumu, wameoana na watu wenye sumu, wanang'ang'ania kukaa na watu ambao wanawadhuru. Especially watu wengine ukikaa nao unazurika, mwili wako utadhurika, mambo yako hayatakwenda kwa sababu umeunganika na miunganiko yenye sumu. Ndio maana tukasema tumeanzisha mfumo na formula nzuri ya kuua jadi. Jadi ambazo hazina maana zinakudhuru, bora uziue. Tunaua jadi, ubakie undugu wa kiwanadamu wa kusalimiana, hello, salamu alaikum, wa alaikum salam, hello, how are you, ibakie hivi, lakini si ule undugu ambao eti damu toka nitoke, undugu huo haupo. Pana watu ukishikana nao wewe lazima utakuwa mweusi. Pana watu ukiwashika mambo yako lazima yatakwama. Ndio tukasema hizo zinaitwa miunganiko yenye sumu. Haijalishi awe baba yako, hailinganishi awe mama yako, ukiona pana mtu unashikana naye mambo hayaendi, hiyo si connection yako. Awe baba yako, awe mama yako, awe shangazi yako, awe mkeo, achana naye, awe mwanao, fanya mambo yako mengine, utafungukiwa. Pana watu wanalazimisha, wanafosi kushikana na watu fulani, kushirikiana nao, na aliyakuwa wao ndo wanaoungua, mambo yao hayaendi, nyoyo zao hazitulii, wataka tu kushikana na watu fulani. Haya ni muunganiko au mkusanyiko wa mambo makuu manne ambayo yamekuwa ni sumu kwa wanadamu wa leo. Na jambo moja la tano, mimi naliona dogo, lakini wengi huliona kubwa, uchawi, sihir. Watu huona kwamba sisi hata hizi wachawi sana wanarogwa. Wallahi, tukipimanisha uchawi na laana za familia, uchawi bado ni cha mtoto, ni kitu kidogo. Tukipimanisha uchawi na shida na maradhi ya karma, uchawi bado ni kitu kidogo. Tukipimanisha mizani ya kiwewe na mizani ya uchawi, mchawi bado ni kitu simple. Short, ni kitu simple. Tukifananisha au kulinganisha miunganisho yenye sumu pamoja na uchawi, uchawi bado ni simple. Uchawi tiba yake ndogo, hata wewe watosha kujitibu uchawi. Uchawi waweza ukapona kwa dua, eh? Laana za familia upone kwa dua.
Karma huponi kwa dua, kiwewe huponi kwa dua, miunganiko yenye sumu huponi kwa dua, na mpaka shida inakuja mtu kuachana na mtu ambaye amezoeana naye. Unakaa na watu wanakupa jekejeke la moyo, unawaza akili yako itulie, huna unachopata. Unasema huyu ni shangazi yangu, nitafanyeje? Si ndo mwanangu? Anakutia mikosi huyo, haikuwa riziki. Wallahi nimekuzaa alhamdulillah, si mwanangu wewe, lakini unanipa miunganiko yenye sumu. Asante, alhamdulillah, asante kwa kunizaa. Haya masala mimi nayo yazungumza, huwezi ukanielewa hata kidogo kama wewe hujapitia haya masala, au kama wewe ni miongoni mwa watu wenye elimu finyu, huwezi kunielewa mimi nazungumza nini. Wallahi billahi alaikum, wallahi billahi alaikum, pana watu wanasumbuliwa sana na hizi masala jaadia, masala za karma, masala za kiwewe, miunganiko yenye sumu. Wao wanahangaika kumeza dawa za uchawi kila siku, kumbe uchawi si tatizo. Wanafanya juhudi kuhudhuria katika masala za kidua, kumbe hizo si sababu. Hatutakiwi kulazimisha kupatana na watu ambao hatutaki tayari. Mtu anayekuona wa nini wewe wa kazi gani, hemu achana naye. Na hii yote inasababishwa na ulimbukeni. Pana watu na ulimbukeni wa kushikana na watu, wana watu na ulimbukeni wa kujifananisha. Ulimbukeni hana kitu kizuri. Wallahi billahi alaikum min alladhina yasma'una alqawla fayattabi'una hasana walhamdulillahi rabbil alamin.